Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV, popote unaponitazama, unapotusikiliza, ni Mwalimu Chris Deogratias. Kama tulivyotambulisha katika clip zilizotangulia, ni mwalimu wa neno la Mungu na ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa la Ushuhuda na Ufunuo lililo chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, na niko mkoa wa Ruvuma, Songea mjini. Kwa hiyo kama uko Songea mjini na umesikiliza mkini mafundisho au kupitia shuhuda za vyumba 351 vya kuzimu ambao umeletwa na mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, na unatamani ulelewe kama Mkristo huku unamsubiri Yesu Kristo chini ya malezi yake, basi nikukaribishe sana, maana tayari tunalo tawi la kanisa hilo Songea mjini. Kwa hiyo tutapeana mawasiliano kupitia comment hapo baada ya somo, tutapeana mawasiliano ili tuweze kushiriki ibada kwa pamoja. Na tulishaanza masomo yetu. Kama ni mfuatiliaji wa Goshen One Online TV, japo hapo kwenye mtandao itasomeka moja kwa moja kama Chris Deogratias. Unaweza ukafuatilia masomo yaliyotangulia. Somo letu la kwanza lilipewa kichwa cha habari, kimbia ibada za kuombea marehemu. Kwa mujibu wa Biblia, kuombea marehemu ni dhambi na asije akakudanganya mtu, ikiwa ni wewe uko hai kwamba ishi alafu utaombewa au tukawaombee marehemu. Hapana, ni ibada ambazo zimetungwa na adui na wanaozisimamia wanaelewa, lakini kwa kuwa wamesaini kuto kufundisha ukweli, basi wataendelea kuzisimamia. Somo letu la pili lilipewa kichwa cha habari, zikimbie ibada za sanamu. Kimbia ibada ya sanamu popote inapofanyika, mtu yoyote asikudanganye kwa akili zake, Biblia inavyosema. Kwa hiyo mtoto asije akakwambia tunaheshimu tu, hatuabudu, au kuabudu sanamu za Bikira Maria, kuabudu sanamu za Yesu Kristo sio dhambi. Hapana, tulisoma Isaya 42 mstari wa 8, Mungu anasema yeye Bwana ndilo jina lake, hashirikiani wala sifa zake hashirikiani na mtu yoyote, wala utukufu wake wala sifa zake hata wapa sanamu. Kwa hiyo asije mtu akakudanganya kwamba unapofanya ibada kupitia sanamu fulani hiyo ibada inamfikia Mungu. Hapana, huo ni uongo wa adui. Tumia akili zako vizuri. Lakini masomo hayo yote yanaenda kwa ujumbe mmoja tu, title yetu ni moja tu ya tuliyopewa ni ujumbe wa siku za mwisho. Kwa hiyo sasa tuko kwenye somo la pili ambalo lilipewa kichwa cha habari zikimbie au ikimbie ibada za sanamu, na tumeanza part 1, angalia kwenye video yetu part 2, 3 na 4, na leo tutaendelea sehemu ya 5. Tutaangalia madhara ya kuabudu sanamu, madhara ya kuabudu sanamu. Naomba nirudie tena kidogo. Tulisema rafiki yangu mmoja anasema sisi tumefundishwa kwamba hatuabudu, tunaheshimu tu. Lakini elewa jambo moja tu. Yohana 4:22 nasema hivi, Mungu ni roho, na wao wanaomwabudu huyo Mungu wa kweli wanamwabudu kiroho. Maana yake ni nini? Kinyume chake ni sahihi kwamba endapo utafanya ibada kupitia kinyago, kielelezo chochote, wewe haumwabudu Mungu wa kweli. Na usije ukajifikiri wewe ni Mkristo. Sio Mkristo. Mkristo maana ni mfuasi wa Yesu Kristo. Kwa kama ni mfuasi wa Yesu Kristo, ndio maana pale amesema wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli na tafsiri mbili, ni kweli kwa maana hizi kauli za kweli, lakini kweli ni inamaanisha neno la Mungu. Kwa hiyo Mkristo wa kweli atamwabudu Mungu kwa mujibu wa neno lake linavyosema. Amesema usiabudu sanamu, naye hata abudu sanamu. Kwa hiyo mtu yote asije akakudanganya, hatuabudu. Tukatoa mfano mwingine, Ibrahimu akiwa na wafanyakazi wake akafika umbali fulani akawaambia, kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kule kuabudu, kisha tutarudia tena. Lakini alichokuwa anaenda kukifanya ni kutoa sadaka tu. Kwa hata kama ukiambia hapa kuna pango la Mama Maria, hapa kuna pango la Yesu, toa sadaka shilingi 500, kwa kutoa tu tayari wewe umeabudu sanamu na utakwenda kuchomwa moto. Sasa leo tutaenda na kipengele cha tano, tutaangalia madhara ya mtu kuabudu sanamu, madhara ya mtu kuheshimu sanamu, madhara ya mtu kufungamana na sanamu kiimani. Ukiwa na hii midori ambayo inatumika kuoneshea fashion za mavazi, halafu unautoa nje, unauleta ndani, unauweka store kwa heshima kwamba usiharibike, hiyo sio ibada. Lakini siku akili zako zitakapokengeuka, utakaposema huyu ni Mama Maria, huyu ni Yesu, huyu ni Yusufu, basi hiyo kinyago hicho kinani cha mavazi kitageuka kuwa sanamu na hilo tendo litahesabika kuwa ibada ya sanamu. Kwa hiyo naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena, ili tuanze kipengele cha leo kinachohusiana na madhara ya mtu kuabudu sanamu.
Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba unayeketi mahali pa juu palipoinuka, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Bwana umetupa kibali, mimi na msikilizaji na mtazamaji tupate kuendelea kujifunza. Asante Mwokozi, asante Bwana Yesu, tunajitisha chini ya mkono wako wenye nguvu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tufundishe. Amen. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au Chris Deogratias TV, kuna madhara kadha wa kadha ya mtu kuabudu sanamu au kufanya tendo lolote la kiibada mbele ya sanamu. Lakini leo tutaangalia madhara makubwa au tutaanza moja baada ya jingine. Kwa hiyo Mungu akituwezesha, tukiweza moja au mawili matatu itakuwa hivyo. Kwa hiyo leo tunaanza na dhara la kwanza kubwa la mtu kuabudu sanamu ni kukataliwa mbele za Bwana au kufukuzwa. Au inamaanisha nini? Inamaanisha huyu ambaye anapiga goti mbele ya sanamu leo hii, hata kama ukadanganywa kupitia dini yako, siku ukifa usitarajie mbingu. Utakaposogea lango la mbingu utafukuzwa. Tutaenda kusoma maandiko tusije mtu akafikiri ni mawazo ya mtu. Tukianza kusoma kitabu cha Luka sura ya naomba kama una Biblia yako tusome pamoja Luka sura ya 13, tukianza kusoma ule mstari wa nitaanza kusoma mstari wa 10 na mstari wa 23. Biblia inasomeka hivi: mtu mmoja akamuuliza, je Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo kutakapoanza kusema, tulikuwa tunakunywa mbele yako, nawe ulitufundisha, tulikuwa tunakula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Kwa hiyo hapa watu wanaoshiriki meza ya Bwana au wengine wanaita Ekaristi sio watu wa dini nyingine zaidi ya Wakristo. Kwa watu wengi shetani anaruhusu baadhi ya mambo yafanyike kwenye dini zake ya Kikristo kabisa, lakini anaruhusu na upagani uendelee, kwa sababu anajua kupitia ule upagani hautaingia mbinguni. Kwa hiyo hapa kuna watu wanajifikiri ni Wakristo. Ni kundi kubwa la watu ambao wanajidhani kwamba ni Wakristo na wanashiriki hata hii meza ya Bwana. Kwa hiyo siku watakapokufa watatarajia mbingu, lakini watakaposogea mlango ule wa mbinguni, Yesu atawaambia ondokeni, sikuwahi kuwaona hekaluni mwangu kamwe. Ndipo watakaposhangaa kwa nini Yesu anatuambia hajawahi kutuona. Lakini kuelewa hivyo vizuri, hebu tuunganishe na kitabu kingine tulisoma somo lililotangulia, kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 nayo pia inafafanua kwa nini watakataliwa siku hiyo. Anasema hivi, Mathayo sura 7 mstari wa 21. Anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hapa tukasema kuna makundi mawili. Kwa mfano kuna manabii wanaouza mafuta, wanawapa maji ya upako, mafuta. Jamani, hivi vyote ni bidhaa za kutoka kuzimu, na hao manabii ni manabii wa kuzimu. Sasa wako na wenyewe watafika, watakataliwa mbele za Bwana, lakini hata wewe uliopata huduma yao ukijifikiri ni Mkristo utakataliwa vile vile. Lakini hapa nazungumza lile kundi la watu ambao ni Wakristo, ambao sio walevi, sio wachawi, sio wezi, lakini kwa sababu wanapiga goti mbele ya sanamu. Na ukisoma Isaya 9:16 nasema, na hao waongozao watu hao ndio waliowapoteza. Lakini kwa kuwa hao watu ni vipofu, hawasomi wao maandiko, watu ni wavivu. Mtumishi Paulo anatuambia tumekuwa wavivu hata wa kusikia. Mwingine akiona hivi mahubiri anapita, anaenda kusikiliza vichekesho, anaweka MB mpaka zinaisha, ameangalia vichekesho na mambo mengine ya kipuzi ambayo hata siku moja hayawezi kumuingiza mbinguni. Lakini akiona ujumbe, mafundisho kama hivi, huwa shetani anampa roho ya uvivu, anayapisha, anayapita, anaenda anafanya vitu. Kwa hiyo tumekuwa wavivu hata wa kusikia. Kwa kuwa watu wamekuwa wavivu wa kusoma neno la Mungu, kwa hiyo kwa kuwa wamekuwa wajinga, basi shetani ameinua manabii wa uongo, analetea vitu vingi, wanatozwa pesa, wanafanyiwa makufuru, lakini Bado wanaendelea. Lakini hata hao wasiojua, basi shetani anainua watumishi wake vile vile ili wawaabudishe sanamu ili waikose mbingu. Kwa hiyo hapa kuna watu, kundi kubwa la watu ambao wanajidhani kuwa ni Wakristo. Tuna dhehebu nyingi sana za Kikristo. Mwingine anasema mimi ni wa imani fulani, mimi ni wa imani fulani. Lakini angalia dhehebu lote ulipo, kama una jambo la kiibada linalopingana na Biblia na neno la Mungu, tafadhali Biblia inasema ondokeni hapo, wala msishike kitu chochote kilicho kinajisi. Hapa ninalenga moja kwa moja ibada ya sanamu. Kwa hiyo naomba mtu yeyote asije akakudanganya ukaikosa mbingu kwa sababu ya ushupavu wa kiroho. Kwa hiyo kundi kubwa watafika mbele zake na wakijua kabisa ni Wakristo, lakini Yesu atawaambia hakuwahi kuwaona hekaluni mwake kama. Kwa nini hakuwahi kuwaona? Kuna andiko jingine tulisoma Wakorinto wa pili sura ya 6 ule mstari wa 16 unasema kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo hakikisha unakoenda kuabudu hakuna sanamu. Hiyo ndio alama ya kwanza. Lakini kama utaingia kwenye hekalu lolote lenye sanamu, lenye vinyago, elewa kabisa hapo Mungu wa kweli hayupo. Kwa hiyo tarajia ukifa, wewe sio mtu wa mbinguni, ni mtu wa kuchomwa moto, kwa sababu ulienda kufanya ibada kwa Mungu sanamu. Wewe ukijua unamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kumbe umedanganywa na kupotezwa, na utakwenda kutoa hesabu siku ya hukumu. Lakini pia tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 13 mstari wa 9 na kuendelea. Anasema utakapokwisha kumjua Bwana Mungu wako usiishi sawa sawa na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu wasiomjua Mungu, watu wasiomcha Mungu. Akaeleza vitu vingi pale, asiwepo mtu anayebashiri. Tulisema kubashiri ni kama vile kubeti. Mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji, mtu anayeloga, mtu anayepandisha mapepo, lakini pia mtu anayewaombea wafu na mtu anayefanya ibada za sanamu. Kwa hiyo hao wote wanafanya machukizo, na unapofanya machukizo maanake kiroho unafukuzwa mbali na uso wa Mungu wako, unakataliwa na Mungu wako, sawa sawa na Isaya 59 ule mstari wa 2, unakataliwa kabisa na unatengwa na uso wa Mungu. Kwa hiyo tarajia wewe ambaye umewahi kupiga goti mbele ya sanamu ukadanganywa, hii ni sanamu ya Maria, hii ni sanamu ya Yesu, kuabudu si dhambi. Naomba nikuhakikishie kwa mujibu wa Biblia hii, tulisoma tena kitabu cha Wagalatia, nitaomba tukirudie kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 kiko wazi. Wagalatia sura ya 5 ule kuanzia ule mstari wa 19, wa 19 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hapa tulisema hapa, ukiangalia hizi dhambi, kuna dhambi ambazo mtu anafanya kwa binafsi yake. Mfano ulevi ni swala la mtu binafsi, unaweza kujicontrol siwe mlevi. Kwa mfano wizi ni swala la mtu binafsi. Lakini tukasema kwa mujibu wa hii kuna ibada ya sanamu, huu mstari wa 20, ibada ya sanamu unaweza ukawa unaifanya kibinafsi sawa, lakini shetani ametumia ujanja kwa sababu alijua kuna wengine kwenye hizi dhambi nyingine zote za kibinafsi hawapati. Kwa hiyo akaamua akatumia mbinu aliyotumia wakati wa Daniel, akaamua kutengeneza sanamu na kuwaingizia kwenye dini zao. Kwa hiyo hata kama sio mlevi, sio mwizi, hujawahi kufanya uzinzi, hujafanya nini, lakini kwa kupitia imani yako kama tu imeruhusu vinyago, wewe hautaiona mbingu kamwe. Na tukasoma tena kitabu cha Ufunuo kwa msisitizo, tukasoma tena kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 kwa ule mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Hata hapa pia unaweza kukuta kuna dhambi za mtu anafanya kibinafsi, lakini kuna zile dhambi ambazo shetani ameingiza kwenye nini, kwenye dini, ili watu apate mabilioni ya watu kwa kupitia kosa la kuabudu nini, sanamu. Kwa hiyo asije mtu yoyote akakudanganya kwamba sisi tunaheshimu tu sanamu wala kuabudu sanamu za watakatifu sio dhambi. Hapana. Tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 5, Yesu Kristo anaagiza, anasema hivi, msifanye mfano wa kitu chochote kilichopo mbinguni wala kilichopo duniani wala kilichopo hata kwenye baharini, kwenye maji, na kukisujudia wala kukitumikia. Pia tukisoma Walawi sura ya 26, pale ndio ameenda mbali zaidi, anasema hata mnara, yani msiweke sanamu wala jiwe la kuchora, hata mnara Halafu na kufanya ibada kwa vielelezo vya hivyo vitu. Kwa hiyo hao wote wanaofanya hivyo, naomba nieleweke vizuri kwenye lile somo litakalokuja la mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili watu wote wakachomwe moto. Tutajifunza, tutaangalia jinsi dini zilivyokengeushwa, adui alivyoweza kuingia kwenye dini na anavyowapata mabilioni ya watu kupitia dini, kupitia imani potofu. Kwa hiyo asije mtu akakudanganya. Naomba nikusihi sana Mkristo, nyakati zimekaribia mwisho sana, wa kuelewa na aelewe. Soma neno la Mungu, usisubiri mtu akupotoshe, usisubiri mtu akusomee. Adui ameshaandaa jeshi lake, jeshi la wachungaji, jeshi la manabii kwa ajili ya kukengeusha ulimwengu. Lakini unaweza ukaanza mwenyewe ukasoma, na sijawahi katika kusoma Biblia sijakuwa na mtu aliyekuwa na shauku na mbingu, mbingu zikamwacha. Tazama Bartimayo aliyekuwa na shauku, Yesu anapita, mbingu zilibadilisha msafara wa Yesu upite karibu naye, naye akapokea uponyaji. Zakayo aliyekuwa mfupi alitamani kumwona Yesu, basi mbingu zikaona shauku yake, zikabadilisha msafara wa Yesu Kristo ukapita mahali alipo, naye akapokea neema ya wokovu. Kwa hiyo hata wewe ni kusihi sana mahali ulipo, Biblia inakutaka, anasema yule mwenye shauku, anasema mwenye aliyefungua moyo wake, Ufunuo 3:19, ukifungua moyo wako Yesu Kristo yupo kukusaidia. Mbingu ziko zinatazama, Mungu anatazama kutoka mbinguni aone ni nani yuko tayari kumpokea, ni nani ana shauku naye ili apate kumsaidia. Atakusaidia moja kwa moja. Wengine leo tunaona hata Somalia, tunaona Saudi Arabia, ni watoto wadogo, ni watu wazima, Yesu Kristo anatokea mwenyewe. Lakini wengine atakuunganisha na watumishi sahihi wa kwake. Mungu atasema nawe kwa njia zile ambazo yeye atakuwa amezichagua kwa ajili yako. Lakini nikusihi sana, hatua ya kwanza nzuri ni wewe mwenyewe kuanza kujifunza neno la Mungu. Tulisisitiza sana hii Biblia sio kila kitabu ni ufunuo, hapana. Vingine viko wazi kabisa. Utakutana na neno moja kwa moja linakwambia usiabudu sanamu wala usivae sanamu yoyote. Tulisema vinyago, sanamu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa hiyo hupaswi kuvesha sanamu yoyote, wala jengo la ibada halipaswi liwe na sanamu yoyote, wala mwili wako haupaswi kuchora tatu yoyote, wala kuchora wala kuchanja nini chale. Kwa hivyo vitu vyote ni wewe mwenyewe ukisoma, ukiwa na bidii katika kumtafuta Mungu kupitia neno lake, utakutana navyo, na Roho Mtakatifu atakufundisha, Roho Mtakatifu atakufunulia, nawe utaelewa vya kutosha. Kwa hiyo madhara makubwa, dhara mojawapo la mtu kufanya ibada ya sanamu ni kukataliwa mbele za Mungu au ni kufa kiroho. Utakataliwa sasa, kuanzia sasa. Ukisoma ile Isaya 59 mstari wa 2, anasema mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asisikie, lakini maovu yenu, dhambi zenu zinawafarakanisha ninyi na Bwana, wala hataki kusikia. Kwa hiyo unapofanya dhambi, unapoenda kupiga goti mbele ya sanamu, hata kama utaambiwa ni ya nani, tambua kabisa ni kwamba unafanya dhambi, unafanya machukizo na utakwenda kuchomwa moto. Tuendelee madhara mengine. Hasara kubwa nyingine. Kwa hiyo hasara kubwa ya kwanza ambayo tumezungumza mtu yote kuabudu sanamu. Na naomba nisisitize sana kwa sababu ni mabilioni ya watu wataenda motoni kwa kosa hili la kupiga goti mbele ya sanamu, kwa sababu wanafarijiwa na watu. Kuna watu, shetani ameandaa jeshi lake. Mungu ana watumishi wengi na shetani ana watumishi wa kutosha. Wana elimu ya kutosha, lakini mtumishi yeyote akikufundisha akienda kinyume na neno la Mungu, hata kama amesoma, huyo sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Ibilisi. Yesu alisema yeye aliye mtumishi wa Mungu huyanena ya Mungu. Yohana 3:34. Aliye wa Mungu hunena ya Mungu. Hata kama ni mkuu, dunia nzima inamuona ni mtakatifu, inamuheshimu, lakini ikiwa anaenda kinyume na neno la Mungu, Isaya 8:20 anasema na waenende kwa sheria na ushuhuda. Wakienda kinyume na sheria na neno la Bwana, basi bila shaka kwao hakuna usiku wala mchana. Yani sio manabii wa Bwana. Kwa mfano mzuri, unaweza ukaingia YouTube, andika tu kibwagizo, hakuna hukumu ya jehanamu. Utaona hapo kuna mtu mkubwa ambaye dunia nzima inamdhania kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini anawaambia watu wake ambao wamekuwa wavivu wa kusoma neno la Mungu, anawadanganya kwamba hakuna hukumu ya jehanamu. Tafuta hiyo, ni kusii kama una MB za kutosha, hata kama uko kwa wazima simu, lakini hakikisha usipitwe na hicho kitu. Kuna vitu vingine Mungu atakudhihirishia kwamba huyu kama ni nabii wa uongo, Mungu anawadhihirisha kulingana na majira na nyakati yale mambo.
Mambo wanayoyafanya, yale maneno wanayoyatamka yanadhihirisha wazi kwamba huyu ni mtumishi wa Yesu au ni mtumishi wa shetani. Au unasikia kiongozi anafika, mchungaji anafika kanisani anatangaza imani, kuanzia sasa tunaanza kufungisha ndoa wanawake wawili wawili kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Au anawaambia kuanzia leo mashoga ni ruksa kufunga ndoa, tunaanza kufungisha ndoa za mashoga. Jamani, hata kama dunia nzima inamtukuza, inamwabudu kwa kwenda kinyume na neno la Mungu, hata kama ni mstari mmoja, huyo sio mtumishi wa Bwana. Ingekuwa wakati wa Torati tungepiga mawe hata afe. Lakini kwa kuwa Bwana mbingu, Biblia inasema, ukisoma waraka wa Petro inasema mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, zinatunzwa hivyo hivyo kwa lile neno la ahadi hata siku ya hukumu. Ndio maana unaweza kuona manabii wa uongo wengi wanatapeli watu, wanauzia watu chumvi, wanauzia watu vitambaa, wengine wanaenda mpaka wanakanyagana wanakufa, lakini bado kwa kuwa watu wamepigwa upofu, bado watu wanaendelea na wao bado wanaendelea kustawi, wanaendelea kunawiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuliza ghadhabu yake, ameweka siku moja ya kuhukumu maovu yote. Kwa hiyo nikusihi sana mpendo mtazamaji na msikilizaji wa Chris Deogratias Online TV, usije ukapumbazwa. Mtu yoyote asije akakudanganya kwa elimu yake ya bure. Huu ni wakati wa kupambanua, wakati wa mwisho kabisa. Biblia ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 nasema angalia ni wapi ulipokosea. Ukisoma Wakorinto wa pili 13 nasema jijaribuni wenyewe, angalieni kama kweli mko katika imani. Sio swala tu la kuwa shupavu wa imani, hapana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 4, wakati Mungu anataka kuongea na Musa, kumtuma Musa katika kazi yake, Musa akiwa mkononi mwake ameshika fimbo, Mungu akamuuliza Musa, mkononi mwako umeshika nini? Akamwambia nimeshika fimbo. Lakini kwa kutaka kumuonesha kwamba wanadamu wakati fulani tunaweza tukavitumainia vitu kwa macho yetu tunaona ni vitu vizuri, lakini kumbe hivyo vitu vinaweza vikisiwe vizuri au vikawa hata na madhara kwetu. Akaamua amwambie aibwage chini fimbo yake. Alipoibwaga chini fimbo yake ikabadilika na ikawa nyoka mbele ya macho yake. Akataka kukimbia Musa, lakini Bwana akamwambia usikimbie, hebu ishike mkono. Kuna vitu vile tunaweza tukajifunza hapo kwamba unaweza ukawa kwa mfano hiyo fimbo iwe Musa alikuwa anachunga ng'ombe au mifugo. Kwa mtu akiwa machungani akiwa na bakora, hiyo inakuwa mlinzi kwake. Akimuona nyoka atamtumia hiyo, lakini kama kuna mfugo analeta jeuri atatumia hiyo pia. Kwa hiyo inakuwa sehemu fulani akatumaini kake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wanadamu wengi tunaweza tukazitumainia dini zetu, lakini Bwana kwa kutaka kujua, kumuonesha kwamba unaweza kutumainia kitu ambacho ni hatari, akamwambia Musa ibwage chini. Kwetu kiroho maana yake nini? Tukubali kuzichunguza imani zetu, kama Wakorinto wa pili 15 wanavyosema, jijaribuni wenyewe muone kama mko katika imani au la, au mmekataliwa mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima ufanye tathmini, soma neno la Mungu alafu angalia imani yako, ichunguze imani yako. Ndio maana Biblia inasisitiza sana, msiziamini kila roho, maana manabii wa uongo wengi wamekwisha kutokea duniani na watu wengi wamepigwa upofu. Nafikiri manabii wa uongo ni hawa tu ambao wanagawa maji ya upako na chumvi ya upako na mafuta ya upako, wanawaibia watu pesa zao. Hapana, nabii wa uongo, neno nabii limesimama mbadala wa watumishi wote wa Mungu. Inawezekana kwa sababu ndio kama vile huduma ambayo inafunika huduma nyingine, ndio maana watu wengi wanazikimbilia. Kwa inawezekana ikawa ni mchungaji, hata kwa majina kuna madhehebu mengine hawaiti wachungaji, lakini huyo akihubiri uongo huyo ni nabii wa uongo, akifundisha uongo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo usije ukawa na uelewa mdogo ukajua nabii wa uongo ni fulani tu unayemfahamu ambao watu wamemzusha hapa mtaani au tunamfahamu kwenye taifa lako. Hapana, nabii wa uongo ni mtumishi yeyote wa Mungu, hata kama akawa ni mwinjilisti, akawa ni mchungaji, akawa ni mwalimu, akawa ni nani, ili mradi anaongea, anahubiri uongo, anafundisha uongo miongoni mwa watu, anafundisha mafundisho ya shetani, huyo ni mtumishi, ni nabii wa uongo. Kwa hiyo hata kwenye madhehebu mengine ambao wanatumia majina mengine kwa kuwa wanasimamia uongo. Kwa mfano, imani yote ambayo inafundisha watu waendelee kupiga magoti mbele ya vinyago, hiyo ni imani ya uongo. Kwa hiyo kiongozi yote ambaye anafundisha, anasimamia kwa majina yake, hata kama haitwi mchungaji kama madhehebu mengine, eleweni kwamba huyo ni nabii wa uongo, ni kiongozi wa kipofu. Na wewe ambaye umekubali kuwa kipofu, basi Yesu alisema wote wawili mtaenda kuishia jehanamu ya moto. Kwa hiyo leo tumejifunza sehemu ya kwanza, hasara mojawapo kubwa ya mtu kupiga goti mbele ya sanamu na kutoa sadaka kwenye sanamu. Umekuta mapango ya ukaambiwa, naomba nirudie tena, yule mnayoambiwa ni Mama Maria, sio Mama Maria, yule ni Yezebel. Sehemu nyingine ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, kaisome vizuri sana, kuanzia mstari wa 21, ni Efeso aliitwa Artemi. Sehemu nyingine aliitwa Yezebeli. Sehemu nyingine aliitwa Tamuzi. Kila makabila walikuwa anajifunua kwa jina jingine. Leo ukisoma Yeremia 17 Mstari wa 7 aliitwa Malkia wa Mbingu. Na huku kwenye dini unaweza ukaambiwa Malkia wa Mbingu ni Bikira Maria. Hapana, katika Biblia hakuna mahali ambako mama yake Yesu aliwahi kuitwa Malkia wa Mbingu, ila ni imani potofu inawavuta watu waendelee kuabudu sanamu, wakiendelea kwa kigezo, kwa kivuli cha mama Bikira Maria, kiasi kwamba wote waende wakachoma moto. Kwa hiyo naomba nikusihi sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au Chris Deogratias Online TV, ebu usiendelee kuwa mjinga. Mkristo, usiendelee kuwa mjinga. Usijiite Mkristo kama bado unapiga goti mbele ya vinyago, bado unatoa sadaka mbele ya vinyago. Hapana, Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho. Yaani kama mahali palivyo, tengeneza mazingira mazuri ya ibada, umwabudu Mungu, kusiwe na kinyago chochote. Yeye ni Mungu, yeye ni roho, mahali popote yupo, na hautakiwi kutumia kielelezo chochote kwa ajili ya sifa na utukufu zimfikie yeye. Hakuna mahali ambako Mungu amewahi kuruhusu sanamu, amewahi kuruhusu sanamu zimpe utukufu wake. Tumesoma Yeremia 42:8, anasema utukufu wake hatampa mwingine wala hatazipa sanamu sifa zake. Kwa hiyo mtu yote asije akakudanganya. Mimi nikutakie usikilizaji mwema. Tutaendelea tena wakati mwingine Mungu akitupa kibali. Tutaangalia madhara, hasara ya pili ya mtu kuabudu sanamu au mtu kutoa sadaka kwa sanamu. Masala ya pili tutafika tuyaona. Kwa naomba nikusihi sana subscribe channel yetu, lakini pia jitahidi kushare, okoa mabilioni ya watu wanaoenda kuzimu. Sio kwa nini ninahubiri, kwa nini Mungu amenituma nizungumze jambo hili? Kwa sababu kuna mabilioni ya watu hawataenda kuzimu kwa sababu ni wazinzi, sio wachawi. Ni kwa sababu la kosa la kiongozi, alidanganya, aliwadanganya nao wakadanganyika, kwa hiyo wanaenda kuchomwa moto. Sasa afadhali mtu aende jehanamu kwa makosa yake mwenyewe, lakini sio kwamba aende jehanamu kwa kudanganywa. Hapana. Ndio maana tunahubiri, ndio maana hatutaacha kupiga kelele kama vile Isaya anavyosema, piga kelele, mwambie Yakobo dhambi yake na mjulishe Israeli makosa yake. Kwa hiyo nikutakie kila la heri katika kusikiliza na kushare channel yetu, subscribe kwa kubonyeza kengele ili kila tunapoleta somo basi uwe wa kwanza kupata masomo. Na nikushauri sana, weka comment hapo chini kama kuna maswali, kuna vipengele vya kujifunza, usiogope, usisite. Ni wakati wa mwisho, ni wakati wa kupigania nafsi yako. Jikomboe, iponye nafsi yako na jehanamu leo. Asije mtu akakudanganya kwamba ukifa kuna namna ambavyo waliobaki wanaweza wakakusaidia. Kwa hiyo Mungu akubariki. Shalom, shalom, na ubarikiwe sana. Amen.